Fataibu haqa, yule mwenye kutubia kweli kabisa kwa ajili ya Allah, huwa man sadaka azmuhu, ni yule ambaye lengo lake lilikuwa la kweli, ala alla yuawida dhamba, ya kwamba hatorudia dhambi tena kulifanya. Lakini muislamu huyo idha ghalabahu shaitan, anaposhindwa na shaitan, waada ila dhambi, na akaamua kurudi tena kwenye madhambi baada ya Ramadhan, lam yaias min at-tauba, asikate tamaa kutokamana na tauba, bali yaudu fayatubu, bali arudi tena na kutubia kwa Allah. Kweli Ramadhani imemalizika, shaitani amekuchukua, maana alikuwa na kazi kuwatafuta wafuasi wake, kuwarudisha kama walivyokuwa awali kwenye madhambi. Usikate tamaa kama ulikuwa miongoni mwa waliorudishwa na shaitani, usikate tamaa. Waqila lilhasan, siku moja aliambiwa Hasan al-Basri, ala yastahi ahaduna min rabbih, hivi haoni haya mmoja wetu kutoka kwa Mola wake mlezi? Yastaghfiru min dhunubihi thumma yaud, anaomba msamaha kwa Allah jalla fi ula kutokamana na madhambi yake, kisha anayarudia hayo madhambi. Thumma yastaghfiru thumma yaud, kisha anamuomba msamaha Allah, kisha anarudi kwenye maovu. Faqala, akasema Hasan al-Basri, wadda shaitan, anatamani shaitan, lau dhafira minkum bihadha, lau atawapata nyinyi Waislamu kwa kupitia jambo hili. Lipi? La kukata tamaa na kutubia, la kuacha kutubia kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Akasema Hasan al-Basri, fala tamallu min al-istighfar, musiache kutaka msamaha kwa Allah, musiache kutubia kwa Allah jalla fi ula. Kila unapolifanya dhambi tubia kwa Allah, kila unapolifanya dhambi tubia kwa Allah, wala usikate tamaa katika hilo. Nenda kwenye kitabu At-Taubatu libni Abi Dunya ukurasa 119. Pia nenda kwenye kitabu Jamiul Ulumi wal Hikami kitabu nambari 1 ukurasa ni 415.